Ai, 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 ndugu zangu, Irani naye amezidi sifa sasa, apunguze kidogo jamani, au mnasemaje? Tatuachia comment hapo, mnasemaje? Si Irani apunguze sifa kidogo, maana sasa sio kwa sifa hizi. Hivi karibuni Irani amekuja na mbinu mpya ya kivita. Alirusha kombora lililokuwa na mabomu ya mwanga, flares, mabomu ya mwanga flares, jambo lililopelekea mifumo ya ulinzi wa anga ya Dubai kurusha mamia ya makombora ya kuzuia mashambulizi bila mafanikio, kitu kilichopelekea kupoteza dola milioni 100 bila ya faida yoyote. Huyu ndo Mwajemi. Ndio maana nikasema jamani, si tumshauri kidogo apunguze sifa kidogo. Ngoja niendelee kidogo. Dubai ilitumia nusu ya nguvu yake ya ulinzi wa anga kupambana na maputo ya mwanga ikidhani ni makombora ya kweli. Lakini unajua uhatari wa mbinu hii, adui akidhani unamdanganya tu anafumua kweli. Hivyo lazima uendelee kuyazuia hayo maputo, pamoja na kuwa yanakula uchumi wako bure bure, na kazi kweli wanayo mwaka huu. Huyu ndo Iran. Maputo ameyaweka flares ndani, ameyaweka mwanga, maputo ya mwanga yanakuja huku Dubai, maana ilikuwa ilishambulia Dubai. Dubai akijua ni makombora, mifumo ya ulinzi rada zikaona, zika detect, zika track yanakuja, zikajaza taarifa kwenye mifumo ya ulinzi, mifumo ya ulinzi ikaanza kufyatua. Na kama unavyojua kuwa mfumo wa ulinzi ule mmoja huwa, yani mfumo wa ulinzi ule una zile interceptors, yale makombora yanayoenda ku intercept, yani kwenda kuzuia ile hatari inayokuja. Sasa ule mfumo wa ulinzi ule, lile kombora moja lile ni dola milioni 4, sawa na bilioni 10. Dola milioni 4. Okay, Iran amekuwa akitumia mbinu za kupeleka drone nyingi kwa wakati mmoja ili kuichosha hiyo mifumo ya ulinzi, alafu baadaye ndo linakuja dude lenyewe. Maana Iran pia amekuwa akitumia hizo njia za decoy, kudanganya, kumdanganya adui. Adui aone kama ni makombora yanapigwa na kumbe sio kweli. Na juzi hapa mliona Iran walikuwa wakichora chini hivi kama ndege. Kwa hiyo satellite zinaona kama ndege iko mahali fulani imepaki. Kwa hiyo satellite ikiona rada ruhusu mifumo ya ulinzi kwenda kushambulia au ndege kwenda kushambulia hizi ndege. Kumbe ni mchoro, wanajikuta washambulia ardhi. Ni mbinu za Iran hizo wamezifanya. Lakini kingine pia Iran hawa walikuwa wamenunua hizi maputo yale maputo ambayo yametengenezewa China. Mbinu hii waliwahi kuifanya pia Urusi nchini Ukraine. Yaani ni maputo kabisa lakini yanatengenezwa kama mifumo ya ulinzi, mengine yanatengenezwa kama helikopta, mengine yanatengenezwa kama magari ya kijeshi, na yamekaa kabisa nini yale makombora yameelekea juu, yani kwamba yako tayari kufanya. Kwa hiyo wanakuja sasa wanashambulia, wanashambulia, kumbe umeshambulia maputo, umeshambulia. Ndio mbinu ambayo Irani sasa anaitumia. Ndio maana nikasema jamani, Irani sasa naye hebu amezidi kutufurahisha sana, na hebu apunguze kidogo sifa kidogo. Kwa hiyo nusu ya mifumo ya ulinzi ya Dubai imetumika kuintercept, imetumika kuzuia maputo yaliyowekwa mwanga ndani. Huyu ndio Mwajemi ambaye tunamuongelea hapa. Na kumbukeni jamani, definition ya vita ni nini? Definition ya vita ni nini hasa? Wewe utatuambia. Mimi sitaki kuongea hapa, nitaongea wakati mwingine. Lakini vita ni kupigana, vita sio kupiga. Ndio maana wanasemaga kwenye vita hakuna mshindi. Wakati huku mtu anajitangaza kuwa tumemaliza uwezo kabisa wa Irani, Irani anatumia mbinu mpaka za dharau kama hizi. Maana hii ni dharau. Na ni lazima tu Dubai iactivate hiyo mifumo ya ulinzi kwenda kuintercept hayo maputo, kwa sababu uwezo kajua katikati ya maputo ndo linaweza likaja lenyewe sasa. Ndo maana yani inakubidi tu. Irani ana mbinu chafu nyinyi. Hey, mbinu chafu sana. Yani sijui nisemeje. Nafikiri mnanielewa katika namna nzuri. Irani ana mbinu za kishetani. Hizi ni mbinu za kishetani. Tunacheka utafikiri mazuri, lakini ni mbinu za kishetani. Yaani kweli unawapelekea watu maputo, Alafu mifumo ya ulinzi, makombora yale yaendelee kutoka, yaendelee kutoka, yaendelee, na ni lazima uendelee kuyatoa kwa sababu huwezi ukajua awamu hii ni maputo yamekuja au ni lenyewe la ukweli limekuja. Ndivyo vita vinavyoenda na ndizo mbinu za kivita, na ndio maana nimekuambia Irani walikuwa wameisoma Marekani kwa muda mrefu, wanapiganaje vita vyao, na wao wakaamua sasa kuja na teknolojia ambayo ni rahisi lakini yenye ufanisi mkubwa mno. Ndio maana unaona hata drones tu hizi peke yake, yani wewe inapelekwa drone moja inagharimu dola 15,000. Na nakumbuka kauli ya alikuwa ni Marco Rubio, huyu ni US Secretary of State wa Marekani, lakini akiwa pamoja na Peter Hegseth ambaye yeye ni waziri wa vita wa Marekani. Waliwahi kuongea wakasema, tumeshangaa uwezo wa Irani pamoja na kuwa amekaa kwenye vikwazo muda mrefu, lakini amewezaje kuwa na teknolojia kubwa namna hiyo na kutengeneza makombora ambayo yanaweza, maana zile ni ICBM, tuseme tu kweli, anaweza kutoka bara moja kwenda bara lingine. Amewezaje kufanya hivyo? Yaani pamoja na vikwazo ambavyo amewekewa muda mrefu. Lakini wasisahau kuwa mshirika mkubwa wa Irani ni China, na China ndo amekuwa akileta vipuri vingi sana ambavyo Irani wanavitumia. Maana China, Urusi wanaitambua Irani kama taifa huru, si kama Marekani na Israeli wanavyoitambua Irani ni taifa la kigaidi. Si kweli, si kweli hata kidogo. Na China na Urusi wao wanatambua kama ni taifa huru ambalo linatakiwa liwe na maamuzi yake bila kuingiliwa na mtu yeyote yule. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa nikupe taarifa kidogo hapa. Tarehe 22 ambayo ilikuwa ni jana, jeshi la Irani limeeleza wazi kuwa litashambulia miundombinu ya nishati, teknolojia ya habari IT na hasa mitambo ya kusafisha maji ya bahari desalination plants inayomilikiwa au inayohusiana na Marekani na washirika wake katika eneo la Ghuba, ikiwa Marekani chini ya Rais Donald Trump itatekeleza tishio lake la kushambulia mitambo ya umeme ya Irani. Taelezea hapa. Kauli hii ilitolewa na makao makuu ya operesheni ya Khatam al-Anbiya baada ya Trump kutoa ultimatum ya saa 48 iliyoanza Machi 21 jioni, akisema Marekani ita obliterate, kuangamiza kabisa, obliterate, kuangamiza kabisa mitambo ya umeme ya Iran ikiwa Teherani haitafungua kabisa Strait of Hormuz bila tishio lolote. Trump alitaja kuwa mashambulizi yataanza na mtambo mkubwa zaidi. Kumbuka Trump amewataka Irani wafungue huo mlango bahari wa Hormuz kwa sababu yeye na majeshi yake pamoja na meli zake Trump ameshindwa kufungua. Israeli pamoja na mashambulizi yake pamoja na jeshi bora lilonalo pamoja na ndege bora lizonazo ameshindwa kufungua. Lakini kwa imebidi Trump arudi kuwaambia Irani, inabidi mfungue huu mlango, maana msipofungua mlango mimi nitashambulia maswala yani kwenye nishati huku, mitambo hii ya nishati. Iran imejibu kwa kusema ikiwa miundombinu yetu ya mafuta na nishati itashambuliwa na adui, basi miundombinu yote ya nishati, IT na desalination inayomilikiwa na Marekani na regime Israeli katika eneo hilo itakuwa shabaha. Utegemezi mkubwa wa maji safi kwa desalination. Nchi za Ghuba hazina mito au maziwa ya asili, hivyo zinategemea sana mitambo hii. Mfano, Kuwait, takriban asilimia 90 ya maji safi ya kunywa yanatoka desalination. Baadhi ya vyanzo vinaonyesha asilimia 47 mpaka 90 kwa matumizi yote, lakini kwa maji ya kunywa ni asilimia 90. Saudi Arabia asilimia 50 mpaka 70 ya maji safi. Nchi zingine za UAE, Umoja wa Falme za Kiarabu, na Katari ni asilimia 75 mpaka asilimia 90 plus kwa mujibu kwa maji ya kunywa. Oman na Bahrain ni asilimia 70 mpaka 86. Wataalamu wanasema kushambulia mitambo hii kunaweza kusababisha majanga ya kibinadamu haraka, ukosefu wa maji safi kwa mamilioni, hatari ya magonjwa ya maji machafu, migogoro ya afya na hata uhamasishaji wa watu katika eneo lenye joto kali na ukame. Hii inaweza kuwa ukiukaji wa sheria za kimataifa kama Geneva Conventions kwa kushambulia miundombinu ya kiraia.
Tunapoongelea desalination tunamaanisha nini? Hizi nchi zilizoko kwenye hiyo Ghuba ya Uajemi pamoja na Umoja wa Falme za Kiarabu, maji yao ya kunywa huwa, maana pale hawana mito ya asili wala maziwa ya asili, tofauti na kama Afrika. Afrika nao tuna mito mingi ya asili, kwa maji tunapata kutokana na vyanzo vya mito pamoja na maziwa ya asili. Niongelee kwangu mimi au kwenye nchi yangu mimi kama Tanzania, tuna mito mingi, tuna maziwa. Mfano ukienda upande wa nyanda za juu kusini kuna ziwa liko kule, ziwa Nyasa. Ukija upande huu Kigoma kule kuna ile Tanganyika, kuna ziwa Victoria liko Mwanza. Lakini ukija maeneo haya ya huku upande wa kaskazini na kwenyewe kuna mito mbalimbali. Unaona maeneo ya Arusha, Moshi, ukienda kama Tanga huko kuna, yani iko mito ya asili. Lakini kwenye haya mataifa wao wamezungukwa na bahari, bahari ya Hindi, ambayo bahari hii ni maji yake ni chumvi. Kwa hiyo wana mitambo mikubwa kwa ajili ya kuchakata hayo maji, unaona, kutreat hayo maji ili yafae sasa kwa matumizi ya kawaida, yawe ni matumizi ya kunywa, yawe ni matumizi ya kufua, yawe na matumizi mengine, kwa ili yafae kwa namna hiyo. Sasa maana yake ni nini? Kwamba kama Donald Trump atashambulia kule miundombinu ya nishati nchini Iran, Irani wao wamesema watapiga hizi sea water desalination plants, hii mitambo ya kusafishia maji yafae kwa kunywa. Hili linamaanisha nini? Linamaanisha kuwa ina maana watu watakufa kwa kiu, huwezi ukanywa maji ya chumvi. Kwa hiyo je, Trump afanye hivyo au afanye nini? Kwa sababu kesi kubwa Trump ni anataka Irani wafungue hiyo mlango bahari wa Hormuz ambao yeye pamoja na ukali wake wa jeshi ameshindwa kufungua. Irani wamekaa pale. Kwa hiyo nafikiri ndugu zangu ni mnaelewa sasa Mwajemi ni nani. Asanteni sana kuendelea kutufuatilia hapa, tunawashukuru.